Changamoto kidogo. Kuna wako hapa.
Ehe, tume sikio tu.
Kwa mara ya kwanza
Mm.
nitakachokiongea hapa kina funzo kidogo na hata kwa wenzangu
Mm.
kwamba midomo yetu inene vitu vizuri, tusineneane mabaya, kwa sababu siku namuona mke wangu Bi Buthaina Hamis Dumwala, nilikuwa nipo nafanya kazi Singida, benki ya CRDB.
Amin. Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri akaja akiwa kama mwanafunzi anataka kufunguliwa akaunti,
Mm. Kwa hiyo alikuja kama mwanafunzi anataka kufungua student account.
student account.
Yuko chuo hapo. Ehe, mtu mzima huyo. Mm.
Sasa kichwa kikawaza kidogo, nafanyaje?
Mm.
Kiukweli namshukuru Mungu nimempata mke ambaye, naomba niwashukuru wakwe zangu, mmenilelea mke vizuri, nawashukuru sana. Kiukweli kwa siku ile nilifanya sana juhudi ya kupata namba ya simu, ilishindikana.
Mm.
Ikabidi nitumie ukongwe wa kazi.
Mhm. Wanasema utu uzima dawa.
Sasa nikamjazisha fomu, lakini zile fomu hakukuwa na maeneo ya kuweka namba ya simu. Sasa mteja bwana akifika pale lazima ukamuunganisha na simu benki. Sasa nikatumia kila kazi, nikamwambia ATM sasa hivi inasumbua, kwa hiyo uache namba ya simu then nitakupigia baadaye, nitakujulisha kama ATM imekaa.
Mm. Mm. Takujulisha.
Baada ya hapo kiukweli nikafanikiwa, lakini sikawa moja mbili za vijana kawaida, lakini kiukweli ilikuwa ni changamoto. Kwa hilo nakusifu mke wangu, najua haingiliki kirahisi, japo Mwenyezi Mungu ndiye anayefahamu.
Mm.
Kwa hiyo ukongwe wa kawaida wa ujana ukaisha.
Mm.
Kuna bosi wangu mmoja kule Aloata, anajua na watu wengi, nikamuomba, nikapeleleza, nikafahamu kwao, hivyo nikamuomba bosi wangu apeleke ile wito wangu wa familia ya mzee Hamis Dumwala kuweza kumuoza binti yao.
Mm. Mm.
Lakini palikuwa pana changamoto kidogo ndogo ndogo, kwa sababu ni mbi tata kidogo, kwa sababu alikuwa hajazoea.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru familia ikaweza kutukuelewa. Baada ya hapo prosesi zote zikafuata na mpaka leo tunafikia tupo hapa.
Mm.
Asante.
Wow, jamani siwapige makofi, siwapige makofi, makofi. Safari ilianzia, alikuja kama mteja hapo.
Samahani kidogo, kuna kitu nilisema nitakupa funzo wenzangu nilikisahau.
Eh, eh.
Sasa pale alivyoondoka nikamfuata bosi wangu wa kike alikuwa, akaniambia, Yusufu, leo nimekuona umesimama na chombo pale.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia bosi, Mwenyezi Mungu akipenda siku moja, hapo bado sijapata hata namba, siku moja Mwenyezi Mungu akipenda nitakuja kumuoa.
Mm.
Kwa hiyo ile siku tuliyofunga ndoa pale Singida nikamkumbushia, naye akacheka sana, na nikamkumbusha na bosi wangu alikuwepo, akasema kweli jamani, tuneneane mazuri kile.
Wow. Eh.